Hospitali ya Benjamin Mkapa imekuwa ikiendelea kupiga hatua kubwa katika kuendelea kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi tangu hospitali hii ianze kutoa huduma hizo mnamo mwaka 2018. Hii leo tarehe 10 Mei mwaka 2023, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amezindua huduma ya upandikizaji uloto ambayo inapelekea Tanzania kuwa ni nchi ya saba kutoa huduma hizi barani Afrika.
Na kwa upande mwingine, serikali iliamua kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 2.7 kwa lengo la kuanzisha huduma ya upandikizaji uloto. Na kwa lugha nyingine, kuimarika kwa huduma hizi za kibingwa na bobezi nchini kunaendelea kupunguza gharama kubwa inayokuwa inatumika na serikali kuwapeleka Watanzania nje ya nchi, lakini pia inaendelea kuwapunguzia gharama Watanzania wanaosafiri umbali mrefu kufuata huduma mahali mbali. Kwa mfano, huduma hii ya upandikizaji uloto ikitolewa katika hospitali hii, gharama yake itakuwa ni shilingi milioni 50 hadi 55 kwa mgonjwa mmoja, kama ambavyo imeelezwa hapa na Waziri wa Afya, lakini pia mganga mkuu ambaye daktari mkurugenzi mkuu. Hii imepunguza sana gharama kubwa kwa wahudumiwa. Na kwa msingi huo hospitali hii inaendelea kuyaishi malengo ya kuanzishwa kwake ambayo pamoja na mambo mengine ni kutoa huduma bora za afya. Lakini pia nimevutiwa na taarifa kwamba hivi sasa mmebobea na mnaweza kufanya upandikizi wa figo kwa kuwatumia wataalamu wetu wa ndani bila utegemezi wa wataalamu kutoka nje. Na kama wapo, ni ile programu ya kubadilishana wataalamu na utaalamu. Kwa upande wa upandikizaji wa uloto, Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Benjamin Mkapa sasa inakuwa hospitali ya pili baada ya Hospitali ya Taifa Muhimbili kuzindua huduma hii kubwa ya upandikizaji uloto, na hivyo kuifanya kuwa miongoni mwa hospitali chache hapa nchini zinazotoa huduma kwa kanda hii ya nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Na napenda niunge mkono kauli ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwamba sisi tuliopata dhamana ya kumsaidia rais wetu kazi kwenye idara tulizopewa, kila mmoja anatakiwa kuwajibika kikamilifu. Na uwajibikaji huu lazima uwe wenye uadilifu, uaminifu na uwajibikaji ambao utaleta matokeo chanya, ili Watanzania ambao wanaipenda nchi yao waone wako kwenye nchi inayoongozwa na serikali sahihi na rais sahihi.
Baada ya huduma hii kuweza kuzinduliwa hapa, watoto wapatao watatu wamepatiwa huduma hii, na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amepongeza timu ya wataalamu waliosimamia zoezi hili la kuanzishwa kwa huduma hii, lakini pia ameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha rasilimali fedha kuweza kutumika kuweza kufanikisha huduma hii katika hospitali hii. Lakini pia ametoa wito kwa Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kupata huduma hii.
Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru Rais. Zamani tulikuwa tunapeleka wagonjwa nje ya nchi matibabu ya moyo ikiwemo upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, leo inafanyika JKCI, Jakaya Kikwete. Upandikizaji wa figo unafanyika Muhimbili, unafanyika na hapa. Upandikizaji wa watoto vifaa kusikia vinafanyika Muhimbili. Benjamin Mkapa ameanza huduma hii ya kupandikiza uloto hususan kwa wagonjwa wa saratani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, amesema Dr. Chandika, Tanzania tuna watoto wengi duniani, takribani watoto 300,000 kila mwaka huzaliwa na tatizo hili la selimundu, na Tanzania kila mwaka ni kama watoto 11,000, lakini watoto ambao wanaenda kwenye kliniki ni kama watoto 6,000. Kwa watoto wengi wako huko wanaumwa, na tunajua mtoto akiwa na sickle cell anapata maumivu ya mara kwa mara ya viungo, anapata maumivu ya homa, anapungukiwa damu, anapata maambukizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmemsikia mzazi pale, mtoto wake yule kabla hajafanyiwa shule anaenda miezi 3, maana ni kila siku ni safari za hospitali.
Kwa upande wake Dr. Alphonse Chandika ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa anaeleza mafanikio ya mchakato huu mpaka huduma hii kuweza kuzinduliwa katika hospitali hii.
Aina hii ya upandikizaji uloto Ijulikanayo kwa jina la kitaalamu kama Allogenic Hematopoietic Stem Cell Transplant imefanyika hapa nchini Tanzania katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 7 barani Afrika zinazotoa huduma hii. Kwa hiyo kati ya nchi zote Afrika, Tanzania tumeingia kwenye nchi 7 ambazo zinatoa huduma hii. Nchi nyingine zinazotoa huduma hii ni pamoja na Algeria, Afrika Kusini, Misri, Morocco, Nigeria na Tunisia. Kwa mantiki hiyo, Tanzania inakuwa nchi ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuanza kutoa huduma hii.
Kutokea jijini Dodoma katika hospitali tarajiwa ambayo inatarajiwa kuwa ni hospitali ya taifa, lakini sasa ni hospitali ya kanda hii hapa Benjamin Mkapa. Mimi ni Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Baki nasi.